In the next 6 months atakuwa na tablet.
For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
Kenyans have decided kama ni mbaya na iwe mbaya. So Kenyans have decided and they've made all the compilation clips of Ruto lying to Kenyans, Ruto giving empty promises to Kenyans that he will do this, he will do that in 6 months and maybe 1 year or in a period of a certain time. Now Kenyans have compiled it and they're saying they are going to play these clips during and towards the election of the 2027 general election to make sure Kenyans are aware of who Ruto is, what Ruto has been doing, and his lies. So they have made compilations. So these are the compilations of all the things President Ruto has been lying to Kenyans, all the hopes that he has been giving to Kenyans, all the promises he has been promising Kenyans without fulfillment. Let's hear there is from Kenyans and Kenyans Gen Z, the compilation about his promises to Kenyans towards the 2027 general elections.
For the next 6 months, every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil.
Kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
We are going to transform Gikomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gikomba.
Tumeweka 40 billion shillings ya kuunganisha mtandao ama internet in every ward in Kenya, ili hawa vijana waweze kuingia kwa mtandao, wafanye digital jobs. Tumekubaliana na Marekani, tumekubaliana na Ujerumani, tumekubaliana na Ufaransa, UAE na Qatar pamoja na kule Saudia, ya kwamba watatupatia nafasi milioni 1 digital jobs ya hawa vijana. Na ndio mimi nawaambia, utafinya kompyuta, utaweka pesa kwa mfuko. Na nimeambia hawa wabunge, nimewapatia 4 months. Every member of parliament must make ready their ICT hub, ndio tuweze kupanga ajira kwa vijana hawa. Vijana wengi wengi Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hakuna kazi. Kweli ama si kweli? Nimependa
Jeremia 7:15 inasema, amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu.
No mamuhenagio raithi Ngai.
Shida ya Kenya kubwa sana ni viongozi watapeli, waongo, wakora ambao wanasema hii wakimaanisha hii.
Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tugawie wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
If I get the opportunity to run a government, there will be no corruption because there will be no money to steal, because every coin will be used. There will be no coin that will be loitering anywhere for anybody to steal. Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya.
Ruto lies and all the time, for that is his nature. Shindwe.
Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
A few moments later.
Wakora ambao wanauza gas kinyume ya sheria. Tunakimbizana na hawa vibaya sana, kwa sababu we have to remove
All the illegal fillers, because they are destroying this market and they are undermining our efforts.
Na unaweza kuhakikishia Wakenya kwamba
Budget tukipitisha, budget tutapunguza gharama ya gesi
gesi bei yake itakuwa kati ya shilingi 300 na kati ya shilingi 300 na 500 kwa mtungi.
Kwanza mtungi, wacha gas ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe, ndio sasa uongeze gesi ndani yake.
gesi
Lakini mheshimiwa, ukiwa
You
want me to
I saw my former boss yesterday bragging how educated he is. When we look at the one saying how educated he is, he has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft, and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing, and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash, tribalism, and dividing the mountain.
Hey, y'all, come look at this.
Na hakuna mtu Gatonye ambaye anasema alipoteza pesa zake na akazikuta kwa akaunti yangu.
Yo, shout out to Caesar, man.
Sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
Ruto lies and all the time, for that is his nature.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Kwa hivyo hii kanisa yenu mi naona mmeng'ang'ana. Hey. Imebaki kidogo, eh? Sasa hiyo mahali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gachagua upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, mnipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kanisa.
Tutaweka bilioni 50 kwa kina mama mboga na bodaboda hawa. Tutawatoa kwa CRB na Fuliza. Kila mwananchi atatunukiwa deni la Hustler Fund bila interest. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana nami? Kwa ishara ya mikono, mikono, mikono. Kumbe nyinyi ni wangwana namna hiyo.
Soma swali la kwanza.
Tambua aina ya sajili na uthibitishe.
Haya, swali la pili.
Fafanua sifa nane za sajili hii.
Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo.
I want to challenge you, William Ruto, because I'm at the site. I'm at the Tharaka Nithi Bridge viewpoint to show us where the contractor is. So stop lying to Kenyans. There is nothing at the Tharaka Nithi Bridge and we do not expect it to start during your time. One time. One time.
Similarly, the Diani White House project is under construction and is also generating more jobs and more opportunities. Boma Yangu, a key platform in the program, exemplifies our commitment to economic empowerment.
Similarly, the Diani White House projects is also under construction, creating more opportunities every day. Guys, this is the Diani White House project. Unajua, when we say Ruto is a liar, watu huona ni kama tunamuonea. Look, this is the Diani White House project that is under construction, that is creating more opportunities every day. Every day. Not just last week, not next week alone. This is the Diani White House project, which is creating more opportunities every day. Hey!
Hey, hey. Ah. My friend, the faster we get Ruto home, the better for every Kenyan. The faster we take him home, the better. If we delay even, wacha tu nisiongee sana. Of all Vampire Diaries I've done, this is the most annoying.
What we are looking at, Alex, is we are looking at the superhighway being just like building a road. You don't charge people for using the road, but when you facilitate them to move around, then they can buy things in a shop, and then you charge them for buying things in a shop. So we are going to change the metrics so that you don't have to pay for using the digital highway, but you pay for using the products in the digital space. Whether it's an app, whether it's M-Pesa, whether it's the next thing. But we're going to deploy the highway to be available to as many people as possible. And that's where we can actually remove all these spaces where there is taxation. Taxation will be taken to products, not the highway.
Katika kuhitimisha, labda sekunde 5 za kufunga, una imani na IEBC kwamba wataandaa uchaguzi wa huru na haki?
Niko na imani na IEBC.
Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Na vile vile tunaelewana? Kuanzia
Naruto.
Nirudie hapo, mnasema nirudie hapo, nirudie? Wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama, si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba mbili, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa sita, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months paid for by the government of Kenya.
Ruto lies all the time. And all the time. Ruto lies. And that is his nature. Shindwe.
Na tumewaambia walipe shilingi 50,000 kwa lita moja, and they have done so for the last 5 months, na kuhakikisha ya kwamba mkulima akipeleka maziwa yake pale nyuma, mkulima alikuwa anangoja mwezi moja, mwezi mbili alipwe na KCC, lakini kwa miezi 6 imepita sasa, KCC inalipa on time.